Habari ya uzima ndugu yangu, na wasalimu katika jina kuu, jina la Mwenyezi Mungu aliyenileta, aliyenituma. Naenda moja kwa moja kuelezea kwa nini akitajwi chanzo cha high blood pressure, essential au primary high blood pressure. Pressure ambayo watu wengi sana wanayo, 90% ya pressure watu wanapata pressure hii hapa. Kuna ile pressure nyingine high blood pressure ambayo inaweza kusababishwa na wagonjwa kama figo, usafishaji wa figo, mtu mwenye matatizo makubwa ya figo. Tuongelee hilo tatizo linajulikana. Ila 90% ya watu wanaumwa ugonjwa na kuna propaganda wanasema kwamba chanzo hakijulikani wala tiba hamna. Sasa leo mimi nakuja kuambia chanzo ni nini cha hii high blood pressure kabisa, na pia nakuja kuonyesha tiba yake ni vipi na inakuwaje naturally bila kitu chochote, kwa wale ambao wanaweza kureverse kabisa bila kitu chochote naturally, mwili una uwezo wa kujitibu wenyewe. Tunaanza high blood pressure, si ndio? Unapokuwa unakula vyakula vya wanga, unapokuwa unakula vyakula vya wanga ndani ya mwili, ambavyo wanga na sukari, kuna kula wanga na vyakula vya sukari vikiingia ndani ya mwili, wanga inabadilika na kuwa sukari, si ndio? Wanga ibadilike kuwa sukari ili iweze kutumika na seli, itumike na seli, ifyonzwe na ichukuliwe na seli. Kongosho inatema kitu kinaitwa insulin. Nisikize vizuri kwa makini, na nitatumia lugha ya Kiswahili, kila mtu atanielewa kirahisi, si mchezo, wala sitatumia Kiingereza. Insulin. Mwili unatema insulin. Kazi ya hii insulin kutoka kwenye ule wanga uliokula ni baada ya wanga kubadilika kwa sukari, ni kuruhusu sukari hiyo iingie kwenye seli ya mwili itumike kama energy, ni kuruhusu sukari iingie ndani ya mwili itumike. Umeona? Maana mwili unatema insulin ndio ina control sukari iingie kwenye seli. Sasa unapokuwa unakula vyakula vya wanga na sukari nyingi unaongeza ndani ya mwili, kuna stage inafika kwamba ile wanga, sukari ikiwa nyingi ndani ya mwili, seli, sukari inaingia nyingi ndani ya mwili ila haitumiki, haifanyishwi mazoezi, haitumiki. Kinachofanya ni kwamba seli inafunga, inakuwa haipokei sukari tena, na maana imeshajaa. Hiyo inaitwa insulin resistance. Insulin ndio kwanza insulin inakuwa ina temo nyingi ndani ya damu. Insulin inakuwa na temo nyingi ndani ya damu ili kucontrol ile sukari ambayo iko ndani ya damu itumike. Kwa kama sukari inakuwa nyingi nyingi ndani ya damu, seli imeshafunga, mwili unachofanya ile sukari iliyoko ndani ya mwili, mwili unachofanya ile sukari nyingi inabadilishwa ili iweze kwenda, inabadilishwa kuwa mafuta mwilini ili iweze kuhifadhiwa na mwili, inabadilishwa kuwa mafuta mengi mwilini. Unakuta mtu anapata high blood cholesterol, mafuta mengi mwilini. Mtu pia anapata kitambi kikubwa, kitambi kikubwa sana. Umeona? Na hiyo mafuta, kitambi kikubwa na mafuta mengi mwilini yote yanasababishwa na nini? Insulin resistance. Yaani kwamba insulin resistance maana yake insulin inakuwa nyingi ndani ya damu. Unasikia? Insulin ikishatemwa ndani ya damu nyingi, ina maana pia seli haipokei tena sukari. Kwa hiyo inagoma. Kwenye kugoma insulin resistance pia inaitwa jina la kwamba kisukari namba 2, inaitwa diabetes type 2 au kisukari namba 2. Mpaka hapa tunakuja kuona magonjwa yote haya: sukari nyingi mwilini, mafuta mengi mwilini, high cholesterol, kitambi kikubwa kinasababishwa na nini? Kutemwa ndani nyingi mwilini, insulin ikiwa nyingi ndani ya mwili. Unasikia? Baada ya hapo tunapoendelea mbele, hiyo insulin hiyo hiyo ikiwa imejaa ndani nyingi ndani ya mwili, ikiwa imejaa insulin ndani ya mwili, mishipa inakakamaa, mishipa ya artery inakaza. Mishipa ya artery ikianza kukaza, mwili unaanza kushikilia sodium, sodium retention. Mwili unashikilia sodium, sodium inakuwa ipotei ndani ya mwili. Unasikia? Mishipa ikikaza, ikikakamaa, mwili unashikilia sodium. Mwili ukishikilia sodium, sodium ina maana inakuwa sodium ni madini ya chumvi, ina maana madini ya chumvi yanakuwa yako mengi ndani ya mwili. Nisikilize, tunafika kwenye chanzo. Ina maana madini ya chumvi yanakuwa mengi ndani ya mwili. Umeona? Kwa sababu insulin imeingia ndani, iko nyingi kwenye mishipa ya damu, mishipa ya artery inakaza, automatically hii inasababisha sodium ishikiliwe ndani ya mwili. Na sodium ikishikiliwa nyingi ikiwa ndani ya mwili, lazima potassium itapungua ndani ya mwili. Kwa sababu gani potassium itapungua? Kwa sababu kazi ya sodium na potassium ndani ya mwili zinaendana kwenye kucontrol mishipa ya damu. Kwenye kipimo cha pressure pale imeandikwa 120 chini 80. Umenisikia?
Imeandikwa 120 na chini 80, hii ndio normal blood pressure. Umeona? Upande wa juu unawakilisha mapigo ya moyo ya kutanuka, nyingine ni kusinyaa. Moyo, pressure ya mwili ina sehemu mbili, na kutanuka na kusinyaa, pu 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 pu. Na hizo sehemu mbili, mshipa wa kutanuka na kusinyaa, pia kinakuwa controlled mainly na madini mawili ambayo ni sodium na potassium. Hizi sehemu mbili, sodium na potassium, inakuwa controlled sana na hii. Ukienda ukaingia hata Google ukatafuta hii sodium inayofanya kazi ndani ya mwili, sodium moja yake ni control the expansion of muscles. Potassium ni control the contraction of muscles. Hizi kabisa. Ukienda Google unakuta kabisa wameweka wazi kabisa. Umeona? Kwa hiyo automatically tunarudi pale pale. Insulin inapokuwa ndani ya damu nyingi mwili, mishipa inapokaza, mishipa hiyo ina sodium pia inashikiliwa ndani ya mwili zaidi na kwa ipotei. Sodium ikishikiliwa ndani ya mwili, ndio maana mtu mwenye pressure ya juu huwa anaambiwaje? Usitumie sukari, usitumie chumvi, sorry. Mtu mwenye pressure ya juu anaambiwa usitumie chumvi nyingi, usitumie chumvi, wanamkataza hapa. Yaani wanachokoseaga wanakataza hichi hapa. Sodium inafanya kazi pamoja na potassium. Mtu huyu ina maana ana sukari, ana high blood pressure mpaka hapa, ina maana ana chumvi nyingi ndani ya mwili. Lakini chumvi automatically ikiwa nyingi ndani ya mwili, potassium inakuwa chache. Umeona? Kiwango cha sodium na potassium ndani ya mwili kinakuwa hivi. Sodium inatakiwa iwe chini, potassium ndio inatakiwa iwe juu. Sodium ikiwa chini, potassium ikiwa juu, ina maana mtu anapona high blood pressure. Unasikia? Kwa sababu level ya sodium na potassium ndani ya mwili inatakiwa iwe hivi. Sodium kwa siku, potassium inatakiwa mtu apate chakula chenye potassium 4730 gram miligram. Na kwa siku mtu anahitaji apate sodium 2200 miligram, ni nusu yake. Hii ndio ratio inayotakiwa ili mtu asiume pressure. Unanisikia? Ila watu wengi majumbani kwetu sisi tunavyoishi, watu wengi wana uwezo wa kupata chumvi nyingi sana ndani ya miili yao kuliko kupata potassium nyingi ndani ya mwili. Vyakula vingi watu wana access vina chumvi nyingi sana ndani ya mwili, vina sodium nyingi kuliko potassium. Kwa hiyo unakuta automatically watu wengi wanakuta wana sodium nyingi, tena inaweza kukuta sodium nyingi kupitiliza kiasi kuliko hata potassium. Kwa hiyo sodium ikiwa nyingi ndani ya mwili inakupelekea pia kupata nini? High blood pressure, lakini inapelekea potassium kupungua sana mwilini. Umenisikia? Sasa solution hapa kwamba unakuja kuangalia kwamba kumbe high blood pressure inasababishwa na kukosekana kwa madini ya potassium. Potassium. Madini gani? Unaona hapa. High blood pressure inasababishwa na kukosekana kwa madini ya potassium yanapungua mwilini kwa sababu sodium inakuwa imezidi mwilini. Umeona? Sasa wenzetu wanachofanya, ndugu zetu wanachofanya, wanachokosea, wanaambia watu kwamba waache kutumia sodium, waache kutumia chumvi au wapunguze kutumia chumvi. Umeona wanachokosea hapa? Yaani wanabezi sana hapa, chumvi, chumvi, chumvi. Chumvi inahitajika ndani ya mwili kiwango sahihi ambao ni miligramu 2200 kwa siku inahitajika. Sio hii sio swala la kushikilia hapa. Ukishikilia hapa ina maana wewe hutaki kutibu ugonjwa. Ina maana wewe unataka utibu dalili za ugonjwa. Ukitaka kutibu hii tatizo la high blood pressure, madini ya kuzingatia inabidi uambie watu waongeze kiwango cha potassium mwilini, kwa sababu ndo mwili unapungukiwa madini ya potassium. Kwa potassium inabidi iwe balance na sodium ndani ya mwili, kwa sababu hii mishipa hii ndio ina control moja contraction, moja kutanuka kwa mishipa ya damu. Ta to moyo unavodunda pa pa, systolic na diastolic. Umenisikia? Kwa potassium inapungua sana mwilini. Kwa hiyo hichi ndio chanzo, madini ya kwanza kabisa ndani ya mwili ambayo inasababisha mtu upate high blood pressure, ambao wanaficha oh, akijulikani madini gani. Madini ya kwanza, na ninasema hapa kabisa, pungua ndani ya mwili inasababisha high blood pressure. Watu wengi 90% wanakosa madini ya potassium. Kwa sababu gani watu wengi wanakosa madini ya potassium? Angalia kwanza ilivyo hata ngumu kupata madini ya potassium. Katika madini yote ndani ya mwili wa binadamu, madini ambayo yanahitajika kwa wingi kuliko madini yote ni madini ya potassium. Yaani ndio yanaongoza kwanza ndani ya mwili katika madini yanahitajika kwa siku ule miligramu 4730 miligramu, ambayo hii ni sawasawa na kula mboga za majani aina tofauti tofauti 8 mpaka 10 kwa siku. Kwa siku hii moja mboga za majani 8 mpaka 10 tofauti tofauti. Umesikia? Mchicha sahani 10, au mchicha, cabbage, saladi mpaka 10 zinafika, 8 mpaka 10, ili mtu uweze kupata angalau potassium 4700, 4730. Hivi ni watu wangapi wanafanya hicho kitu nyumbani kwao kupata madini ya potassium? Watu wangapi wanafanya hicho? Watu wengi wanapata sodium. Kuna kuta hata wengi wanaishi nyumbani wana chumvi nyingi ndani ya mwili kuliko hata madini ya potassium. Obvious, watu wengi ndio maana wanapata high blood pressure. 90% ya watu wanaopata pressure ni high blood pressure, wanaangukia hapa, sababu watu wengi hawana access ya madini ya potassium mengi mwilini. Hii pia madini 4730 sawa sawa na kula madafu au nazi, maji ya nazi yale lita 3, lita 3 uweze kupata. Na sawa sawa na kula maparachichi 8 mpaka 9 kwa siku. Watu wangapi wanakula haya? Na sasa wanakula ndizi 12 kupata madini ya potassium. Nzuri zaidi ni bora utegemee mboga ya majani 8 mpaka 10. Sababu pia kuna magnesium, kuna zinc utazikuta huko. Umeona? Kwa hiyo sasa unaona watu wengi hospitali zetu nyingi na mfumo wengi wa matibabu wanashauri watu wapunguze kutumia sodium. Punguza sodium, punguza sodium. Badala ya kuambia watu waongeze kuongeza kula vyakula vya potassium. Umenisikia? Na cha ajabu, angalia cha ajabu kilivyo. Dawa nyingi za anti-hypertension za hospitalini ambazo za kemikali nyingi ambazo dawa nyingi za kutibu high blood pressure za hospitalini zile kubwa zenye quality, zinachofanya ndani ya mwili zenye quality kabisa, zile anti-hypertension dawa za kutibu high blood pressure mnazopewaga zenye uwezo, zinafanya kazi gani unajua mwilini? Zinafanya kazi ya kumaintain, ya kushikilia potassium isipungue ndani ya mwili. Emcheki, badala ya kuambia watu waongeze ulaji wa potassium, wanawapa watu dawa ambayo inasaidia mwili usipoteze potassium ndani ya mwili, zile anti-hypertension dawa zile za pressure mnazopewaga zenye uwezo zinafanya kazi ya kushikilia potassium ndani ya mwili. Sasa dawa zinafanya kazi ya kushikilia potassium ndani ya mwili, ni bora umwambie watu watibu chanzo cha tatizo kwa kuongeza madini ya potassium. Unaona, lakini unakuta unaangania kuambia watu punguza chumvi, punguza chumvi, kila mtu punguza chumvi. Hamna shida, si ndio unafuata curriculum, unafuata mwongozo fulani, umeona? Watu fulani, yes. WHO, ingia Google hapo, Google andika hapo watu wapunguze chumvi. Waandike kwamba high blood pressure hamna chanzo. Google wa WHO wanashirikiana, wana sign, wanaandika pale, unasoma, unaamini. Maana vitu vinahitaji uelewa na kuchunguza sana. Kwa hiyo unakuta kwamba potassium kwa siku ndo kwanza ni kama nilivyosema, ndo madini ambayo inahitajika kwa wingi kuliko madini yote ndani ya mwili. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na upungufu wa madini ya potassium. Inasadikika zamani, enzi zamani za wazee wetu, kwa siku watu walikuwa wanakula potassium miligramu 11,000 mpaka miligramu 15,000 za potassium kwa siku. Enzi za zamani za wazee wetu walikuwa wanakula miligramu 11,000 na miligramu 15,000. Yaani ilikuwa si mchezo. Watu walikuwa mapande ya watu, walikuwa wanakula miligramu nyingi. Na ukiangalia sasa potassium nyingi, ukija kuangalia vizuri, ndio maana wanasema watu wa zamani walikuwa wanakula mboga za majani na mizizi mingi, kwa sababu potassium nyingi inapatikana katika mimea. Na watu wanakula potassium wanakadiria, wanasema inawezekana watu, hakuna measurement kubwa, hakuna measurement specific sana, lakini wanasema wanakadiria watu zamani wanakula potassium miligramu 11,000 mpaka miligramu 15,000. Sasa hivi kutokana na maisha na uwezo wa watu unashuka, so sasa hivi sisi tunatakiwa tule miligramu 4730 kwa siku. Na bado hii watu hawana uwezo wa kuifikia kwa sababu ni moja, potassium ni moja madini nilivyosema inahitajika kwa wingi sana ndani ya mwili kuliko madini yote. Kwa hiyo ili kuweza kupona high blood pressure inabidi potassium iwe juu, sodium iwe katikati. Nusu yake, sodium 4730, nusu yake ni 2000 ya potassium. Nusu yake ni sodium, nusu yake sodium 2220 ni sawa sawa na kijiko kimoja. Hii hapa ni sawa na kijiko kimoja, one spoon, one kijiko cha chumvi kinachohitajika kwa siku ndio hichi hapa. Potassium kuipata ni ngumu, ndio maana watu wengi wanakuwa na upungufu wa hili tatizo. Umenisikia? Mpaka hapo sasa tunakuja kuangalia kwamba chanzo kabisa cha huu ugonjwa, kwanza chanzo cha kuwa na sukari nyingi mwilini ni kwa sababu ya insulin. Insulin resistance, insulin inatemwa nyingi mwilini. Chanzo cha kuwa na pressure ya juu, tunakuja chanzo ni pressure ya juu inasababishwa na nini? Pale pale ni insulin ndani ya mwili. Hichi ndio chanzo. Insulin inakuwa nyingi ndani ya mwili. Insulin ikiwa nyingi ndani ya mishipa ya damu inasababisha mishipa ya damu na artery inakaza.
Mishipa ya artery ikikaza inasababisha sodium inashikiliwa na mwili zaidi mwilini, na sodium ni chumvi inakuwa nyingi. Ndio maana ndugu zetu wanakataza kutumia chumvi nyingi. Na sodium ikiwa nyingi ndani ya mwili inashikiliwa, ina maana obvious mwili unapotesha, mwili unapunguza na unapoteza potassium nyingi sana ndani ya mwili. Umeona? Pia mafuta, pia insulin inapokuwa nyingi ndani ya damu, insulin resistant, mafuta yanakuwa mengi mwilini, high cholesterol. Pia insulin resistant, insulin inapokuwa ndani ya damu inasababisha kitambi kikubwa, mtu anapata kitambi. Pia insulin resistant, insulin inapokuwa ndani ya mwili unapata kisukari namba 2 au diabetes type 2. Jina lingine la kisukari namba 2 inaitwa insulin resistance pia. Unaona? Cha ajabu ni hichi hapa. Angalia cha ajabu. Hichi ndo chanzo cha high blood pressure, insulin resistance, insulin. Hawasemi lakini kumbe chanzo ni nini? Ni insulin ndani ya mwili nyingi. Hata ukiangalia vizuri, mtu ambaye ana high blood pressure akienda akachoma sindano ile insulin, akachoma ile sindano ya insulin, pressure yake imepanda juu sana. Akachoma sindano ile insulin ya watu wenye visukari, pressure yake mtu inashuka. Ukiangalia pressure inashuka. Mtu akichoma sindano ya insulin shock, akichoma hivi, pressure ikiwa juu inashuka kabisa. Hiyo ndio uone. Ukigoogle vizuri, ukaingia Google ukaangalia, ukiwa ndo mtu yule hata mwalimu, ukiwa unaangalia unauliza wanafunzi, wewe kazi yako Google, unaamini Google, unapotea. Hautajua kwamba chanzo ni insulin resistance, insulin nyingi ndani ya mwili. Kwa sababu ukisoma Google kuna propaganda iko pale, wewe nenda kufanya research. Lakini ukichukua sindano ya insulin ile ukachoma mtu mwenye sukari pressure ya juu, pressure pia inashuka, kwa sababu chanzo kabisa cha haya yote magonjwa metabolic disease, magonjwa ya mfumo wa chakula, chanzo chake ni chakula na pia inatibika chakula. Ila kwa watu unaona kabisa watu ambao wanataka wauze dawa zao lazima wachanganye watu, waambie kwamba chanzo hakieleweki, lazima waambie kwamba tiba hamna. Sasa nishawaeleza, niwaeleza jinsi ya kujitibu sasa. Jinsi ya kujitibu. Kwa sababu mpaka unapata high blood pressure au kwa mfano mtu anapokuwa anachoma sindano ya insulin, haimaanishi kwamba insulin hana ndani ya mwili. Umesikia? Inamaanisha kwanza insulin yake haina uwezo mdogo, low quality insulin yake ndani ya mwili. Kwa hiyo tuweze kusaidia kureverse tatizo, kurudisha katika hali ya kawaida, inabidi cha kwanza kabisa tuimarishe insulin irudi katika iwe imara. Umeona? Hicho ndio jinsi ya kutibu. Cha pili, ukirudi hapa, suluhisho sasa hilo tatizo ninafanya hivi. Cha kwanza kabisa, ili insulin hii iweze kuwa imara, ili iweze kuwa imara ngangari ndani ya mwili, insulin ambayo ina control sukari, inabidi pia tukate sukari, processed sugar zote, sukari zote ndani ya mwili tuache. Usitumie sukari, kitu cha kwanza kama una high blood pressure. Kitu cha pili, usiache kutumia chumvi. Mimi siko katika program zile, umenisikia, ya kukalilishwa. Usiache kutumia chumvi. Chumvi tumia kisizidi kijiko kimoja, ni muhimu chumvi ndani ya mwili. Achana zile propaganda za wanawaambia kwamba usitumie chumvi. Chumvi tumia isizidi kijiko kimoja, ila kinachotakiwa ongeza potassium mwilini. Inahitajika potassium ingie mwilini, kiwango cha potassium ongeza ndani ya mwili. Sasa potassium tunaongezaje? Ngoja tunafanya hivi. Kwanza nimwambia kata sukari. Sukari no ni kabisa, no sugar 100%. Cha pili, punguza wanga, yani wanga kubwa sana. Ikiwezekana kama kata wanga kabisa, usitumie vyakula vya wanga. Kama ukiweza usitumie wanga, ingia fanya kitu kinaitwa keto diet. Hii kidogo nimetumia Kiingereza, lakini keto diet ni kwamba unakula vyakula vyote lakini wanga isiwepo, nyama, samaki, mboga za majani, lakini nyama, carbohydrate, wanga isiwepo kabisa. Umesikia? Au kama ukiwepo wanga basi ugali kidogo kama ngumi, lakini mboga za majani aina 8 au 10. Umenisikia? Ukiweza. Au mboga za majani 5, maparachichi 4 na ndizi 3. Umesikia? Lakini ukiwa unafanya kwa kutumia mboga za majani pekee yake tofauti tofauti 8, inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu pia utapata madini ya zinki, utapata madini mengi sana humo ndani. Umeona? Kwa hiyo solution ni kukata sukari kabisa, kupunguza wanga, kuingia keto diet, diet ya nyama, mboga za majani. Na kama ukila wanga, hata kama usipokula wanga kwa siku, unatakiwa uongeze potassium, madini ya potassium. Madini ya potassium ndo tiba, ndo madini ambayo yanasababisha kupata high blood pressure na upungufu wa madini haya. Umeona? Sasa turudi tena juu huko.
Lengo la kukwambia wewe uache kutumia sukari na kukata wanga ni kufanyaje? Unajua, ndani ya siku 21 ile kitu inabidi ufanye ni kufanya kwamba ili sio tu tunaongeza tu potassium ili tuweze kutibu, pia inabidi tuipe muda. Unapokuwa kwambia kitu, unapokuwa unachoma sindano ya insulin, ile insulin kwamba mwili inayo insulin, ila insulin yako inakuwa ina uwezo zaidi, kwa inaongezewa uwezo kutoka nje insulin nyingine. Kwa sisi tunataka turudishe ile insulin ya ndani ya mwili iwe katika hali nzuri, quality irudi kama mwanzoni, irudi katika hali yenye quality. Ili irudi kwenye hali ya quality, lazima tukate sukari. Umeona? Lazima tukate sukari kuweza kutibu chanzo cha tatizo, ikata sukari, kukata wanga au kupunguza wanga, ugali kidogo, mboga za majani 8 mpaka 10. Yaani ninaposema 8 mpaka 10, 8 mpaka 10 kweli. Kasoro kisamvu, msitumie kisamvu. Kisamvu kina asidi nyingi sana, inatokana na miogo ambayo kina carbonic acid. Kisamvu kina asidi nyingi. Mboga za majani 8 mpaka 10, umeona? Ili insulin ipate kuweza kurudi kuwa imara, iweze kuwa high quality. Unasikia? Ndio lengo la kwamba ukate sugar na kukata carbohydrate, kuimarisha chanzo cha tatizo. Umeona? Baada ya hapo unakuwa unaongeza sasa, unaongeza potassium ndani ya mwili, ndio madini yaliyopunguka. Unaongeza kula mboga za majani 8 mpaka 10. Jinsi ya kupata potassium 4730 ni kupitia madafu, maji ya madafu. Maji ya madafu kila kuanzia 8. Sio maji ya madafu au nazi. Ukanywa ni maji lita 3, unakuwa umetimiza hii potassium 4730 kwa siku. Naona lita 3, na huku pia mtu kwa siku maji inabidi akunywe lita 3 mpaka 4. Umeona? Kwa watu wengi unakuta wanakosa hii. Na pia ukila mboga za ukila maparachichi, parachichi 8 mpaka 10 pia kwa siku unapata potassium kiwango kinachotakiwa exactly. Pia ukala ndizi 12 kwa siku unakuwa umepata kiwango sahihi cha potassium 4730. Umeona? Mboga za majani ndio option nzuri zaidi hapo ukiwa unatumia 8 mpaka 10 kwa siku. 8 isipungue 8. Kwa wakati huo ndani ya mwili tunachofanya tunakuwa tunaimarisha insulin ndani ya mwili. Wakati huo tunaongeza potassium ambacho ndio chanzo kikubwa cha kusababishwa high blood pressure, madini ya potassium kupungua. Ndio unakuta wasemi. Umeona? Wakati huo unakuwa unaongeza mazoezi, unafanya mazoezi. Na mazoezi haya, muda wa kufanya mazoezi mzuri ni muda wa asubuhi. Muda wa asubuhi kwa sababu gani? Nasema muda wa asubuhi ili uweze kupata madini yanaitwa vitamin D. Vitamin D. Unasikia madini ya vitamin D? Chanzo kingine cha pili ambacho kinaweza changia pressure pia kuwa kubwa ni kukosa madini ya vitamin D. Watu wengi hawalipati jua la asubuhi hili kabisa. Watu wengi walipati jua la asubuhi pia linachangia sana high blood pressure. Umenisikia? Ukifanya mazoezi asubuhi kwenye jua kwa muda wa dakika 30 mpaka 20. Huwezi kukaa tu juani hivi ukaangalia jua dakika 5 ukasepa. Na mwili unahitaji kuanzia dakika 15 na kuendelea uweze convert vitamin D ndani ya mwili. Unasikia? Pia suluhisho nyingine inabidi ufunge. Ili uweze kutibu hii swala inabidi ufunge. Kwenye kufunga hapo, kama ukiweza kufunga kabisa masaa 12 ni vizuri, ila kama ukiweza kufunga kuacha sukari kabisa na kufunga wanga itakuwa ni vizuri sana. Hili swala unakuwa unafanya siku 21 na mazoezi pia. Fanya hivi ndugu yangu, ukifanya hivi utaona matokeo makubwa na mwili utajirudi katika hali ya kawaida. Umenisikia? Yes, kuna wale ambao wamefika stage wametumia dawa nyingi sana za hospitali au wanahitaji msaada zaidi, wanahitaji ushauri huu na wanahitaji msaada zaidi kuwafanyia kama kitu kama unakuta watu wametumia dawa nyingi zenye sumu. Kwa mkija kliniki kwetu sisi SSI tunafanya detoxification, tunatoa sumu kwanza za dawa zote. Sumu zote za mwili tunazisafisha, baada ya hapo ndo tunakutibu. Huwezi pia ukamtibu mtu wakati seli zimejaa sumu. Unaweza ukampa dawa, dawa haziwezi kupokelewa kwa sababu mwili umejaa sumu pia. Unakuwa unafanya detoxification kwanza, then ndipo unapata matibabu. Yes. Mwenyezi Mungu anatumia watu hapa hapa duniani kusaidia na kutibu wengine. Amina, amina. Follow.